Kumekucha, kumekucha. Sasa hivi kuna video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akifurahia matokeo ambayo ameyaona kupitia nadhani ni CT scan kama sikosei, basi ni ultrasound, ambapo inaonyesha kuna kiumbe tumboni. Sasa habari hii ya Wema Sepetu inaonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili liko freshi. Sasa ni kwamba Wema Sepetu alishazungumza kwamba hataki mazoea, kwa sababu tunaona media zimekuwa zikimposti na kuandika uongo kuhusiana na yeye kwamba amenasa ujauzito mara hiki mara kile. Amekuwa akikataa na kusema kwamba wala hana ujauzito, hawa watu wanalao jambo, kwa sababu yeye bado hayupo katika hiyo issue, au sio? Maanake ni kwamba anasema kwamba bado hana ujauzito na kimsingi hamna kitu kama hicho, au sio? Sasa kuna video pa Maimartha ameweza kutoboa na tunaona Wema Sepetu akiwa hospitalini akionyesha mambo yanavyozidi kuendelea na inaonekana kuna jambo kubwa linakuja kutokea. Sasa akaandika Wema Sepetu na mchumba wake wakifurahi jambo wakati wa vipimo, mashallah, au sio? Mpe neno moja la baraka na mchumba wake Whozu, mambo kwa ushahidi. Means kwamba huu ni ushahidi ambao Maimartha ameupata kupitia clip fupi ya video ikionyesha Wema akiwa hospitali akiwa anaangalia majibu. Ehe. Mwingine akaja hapa akasema alhamdulillah, nimeona hii video FB nikasema uongo, ngoja nije mjini, raha sana. Mai wewe na Mufti mkisimama pamoja, wewe ukatangaza Idi ni leo na kuamini, au sio? Manake inaonekana ni mkweli na hii habari ameileta ina ukweli ndani yake. Kari akasema ila Wema si wa kuvujisha jamani, angefanya iwe big, ila bado nafasi ipo, asiachie hizi video kinyonge hivi, tunazitaka kwa ukubwa wa Mbeya, manake anataka hizi video zije kwa ukubwa na sio kuachia locally locally kama hivi ambavyo amekuwa akiachia, labda pengine mwingine anavujisha hiki anavujisha hiki anavujisha kile, hataki. Mwingine sasa kwa haraka haraka, kuna mtu hapo karekodi na kauza, sio Wema, naamini hawezi rudia ujinga kabisa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaweka vitu vyako hadharani then watu wakachukua advantage na kukuumiza, pengine kukuroga na vitu kama hivyo, mambo hayo yapo. Wema hana ukubwa huo wala anajitetea na kusema afiche eti kampuni zimtafute zimpe ubalozi. Muda wake alishachezea na bado anaendelea kuchezea, acha aonyeshe tu hana jipya. Msingevujishi jamani, kwani hamwezi kuwa na kaba kama sisi? Anyways, furaha yangu imezidi maradufu, manake watu wanabidi tu na kaba kwa sababu Wema hataki sasa hivi mambo ya mitandao. Hakuna kuharibika mimba wala kuwa tasa, wakati Mungu ni wakati sahihi. Manake kuna zile moment anasema kuna wakati ujauzito ulikuwa unaharibika na vitu kama hivyo, mara unachoropoka unaharibika, ndio hivyo. Amepita changamoto nyingi sana. Mmoja akasema kwamba kabisa Mungu akisema ndio hakuna wa kupinga. Wakati wa Mungu sijui kwa nini nina furaha sana. Manake anafurahi sana kuona Wema yeye mjamzito tena. Mmoja akasema dada Mai ungeistiri hii video, my God bwana na ajitolee utukufu. Mwingine akasema Mungu amsimame mwondoshe asadi na vijicho ajivue salama. Mwingine akaja hapa akasema mimba anayo Wema, furaha nayo mimi, hatimaye wambea mtampumzisha. Manake watu walimnanga sana. Hamna kitu kibaya kama mashabiki fulani ambao wamekuwa wakimwandama Wema Sepetu kwa miaka kadhaa na kusema kwamba ni mtu ambaye hayuko sawa kama wengine, ana mtoto, ni majaliwa. Mwingine akaja akasema kila mtu atapewa kwa wakati wake. Angesubiri jamani, kwa nini asingesubiri kwanza ajifungue ndo atoe hizo video mtandaoni? Ina mambo mengi sana. Mungu amvue salama. Nani kawaambia amevujisha? Hizi ni juhudi zetu kuhakikisha mambo ni kwa ushahidi. Mwingine anasema mashallah, mpaka nimesisimka, nimefurahi. Huyu shabiki kasisimka kwelikweli. Mwingine akasema nimefurahi sana, Mungu amjalie. Mwingine akasema mambo ya view once haya siyapendi, watu wana simu mbili mbili, mimi sijapenda, msingeposti kwanza, mngeacha aje ku announce mwenyewe. Manake bora angekuja kutoa ukweli yeye mwenyewe Wema Sepetu pasipo mtu mwingine kuja kuleta habari kama hizi.
Mwingine akaja hapa akasema I say kumbe mimi mwingine akasema kwamba hii video kuna mtu katumiwa new viewers, inaonekana hapa anaichukua kwa simu nyingine. Binadamu sio vizuri kuvujisha kitu ambacho mtu hajasema uvujishe, jamani, da ni hatari. Mai huyu ameteseka sana kupata mtoto, ungemwacha tu kwanza, hawezi kujipambania kimya kimya, umwonee huruma jamani, ungemwacha kwanza. Mwingine akasema Mungu amjalie. Mwingine akasema ni AI, itakuwa ni AI. Mungu anajibu kwa wakati na wataarifu tu. Ubalozi atakapopata huyu mtoto, hakuna mtoto wa star atakashaipata. Ehe. Maimartha ungemstiri mdogo wako, hii sio sawa. Hata kama ni umbea, kuna vitu vistahili kufanyia umbea. Macho ya watu sio mazuri kwa sababu watu wanapoangalia kitu kama hicho wanakuwa na vinyongo. Ukiwa na kinyongo tu tayari inaharibu issue nzima. Mwingine akasema nimeona hatari ile ungemstiri ajifungue kwanza. Hivi hujui kama macho ya watu ni mabaya, especially amekuwa akistruggle kutafuta mtoto kwa muda mrefu. Kwa kweli, maana macho ya watesi nayo sio mazuri. Mwingine akasema hii mambo ya kutangaza tangaza mapema sio nzuri, kuna binadamu wana husda na hasdi. Ehe, hasidi. Nyie mbona mmefurahi mpaka nimelia. Uwezo kwa upiga mwingi isie. Huyo mtoto atakuwa mzuri balaa. Mungu amlinde. Wema wote ni. Mwingine kasema kwamba Mungu ni mwema kila wakati, kikubwa ni kutokata tamaa. Wakati wako ukifika utajibiwa mpaka ushangae. Sio kila siku unalilia tu, kwani mimi kwa nini sijibiwi? Kumbuka alikuwa na mahusiano na Diamond na Diamond anaonekana kuwa na mahusiano na Zari. Alafu then soon after tunaona Diamond akampatia ujauzito Zari, akajifungua Tiffah, kamzaa Tiffah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimpain sana. Mwingine akasema kwamba I am happy for her. Mwingine akasema haya wachawi mkalieni mbali dada ya watu, naomba iwe kweli na ajifungue salama asipate changamoto yoyote. Mwingine akasema Wema akizaa hatari. Idi ni kuanzia leo na kuamini, hata ukisema ni mwakani, Mungu yupo sahihi na yupo na anaishi. Hakika nimefurahi kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo watu wengi wamefurahi sana kuhusiana na Wema kupata ujauzito. Kwa hiyo wengi wametoa maoni ya kumshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho Wema akionyesha, japo ni kikubwa kwake, lakini kimsingi ni kwamba hapa ataziba midomo ya wale watu wabaya wake ambao wanamzungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na sio wote wanampenda, wengine hawampendi na kumnanga kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.